Safi kabisa bana, ni aje? Natumai kwamba upo salama popote ulipo. Ujambo na karibu, ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri. Utawala wa Kenya Kwanza umeanza mchakato wa kuweza kumbani, yani kumzuia kabisa kiongozi wa upinzani wa taifa la Afrika Kusini, ukipenda South Africa, Bwana Julius Malema, kwa kile ambacho wanasema eti kwamba aliweza kumsomea na kuweza kumpea aibu William Samoei Ruto mbele ya Wakenya. Sasa hivi Kenya Kwanza wanataka kabisa waweze kumban Bwana Julius Malema asije akakanyaga nchini kwa kuwaambia ukweli. Je, ni kitu gani hichi Malema aliweza kufanya kibaya? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni, alafu uisambaze kanda hii kuelekea kwa watu wengi ili tuweze kusemezana, yani familia hii izidi kugrow, alafu tuzidi kusemezana kwa pamoja. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali ni ombi langu kwamba utaweza kutuambia eneo ambalo ulipo. Serikali imeanza mchakato wa kumzuia kabisa Bwana Malema asije akaingia hapa nchini. Malema wiki iliyopita alikuwa hapa nchini, Bwana Julius Malema. Nani aelewi Malema yule wa South Africa, yule kiongozi wa upinzani shupavu kabisa kutoka South Africa. Alikuwa hapa nchini katika University ya Lukenya, mahala ambapo aliweza kufungua branch ya Pan-Africanism. Na nielewe mtazamaji wangu, kipindi ambapo Malema aliweza kupata Wakenya wanalia, gharama ya maisha iko juu, taxes ziko juu, mafuta yamepanda bei. Na kumbe Malema anafuatilia siasa za Kenya. Malema hakuchelewa kumlima William Samoei Ruto na kumwambia kwamba kipindi cha kampeni uliweza kuahidi Wakenya kwamba utaweza kupunguza gharama ya maisha, uliweza kuahidi kwamba utakuja kupunguza taxes, uliweza kuahidi Wakenya kwamba utaweza kurahisisha maneno hapa nchini. Lakini sasa yale mambo ambayo William Samoei Ruto anafanya ni kinyume na yale ambayo aliweza kuyataja kipindi cha kampeni. Yaani hicho tu ndicho kimeweza kufanya utawala wa Bwana Ruto kumban Bwana Julius Malema asije akakanyaga hapa nchini. Huo ndio ndugu ambao tunazidi kujenga. Bwana Julius Malema aliweza kuuliza tu ukweli kabisa. Wakoloni waliweza kuwaua Wakenya hapa nchini, wakaumiza watoto wa Mau Mau. Alafu all of a sudden yule mkoloni ambaye aliweza kucolonize Kenya na akaweza kuwanyang'anya Wakenya mashamba yao, akaweza kuwaua Wakenya ambao hadi wa leo hawajaweza kupata compensation. Yule mkoloni anakuja hapa nchini anatandikiwa zulia ama ukipenda red carpet. Anauliza, serikali iko sawa kweli kipindi ambapo inatandikia mtu red carpet yule ambaye aliweza kuwaua watoto wa Mau Mau, eti kwamba hicho peke yake ndicho kimeweza kusukuma serikali kumban Bwana Julius Malema? Pata taswira jinsi ambavyo Malema aliweza kuzungumza, ni kuwekea yale malengo ambayo serikali imeweza kusema iko nayo.
I don't know if President William Ruto means it, because he said so many things and I can't locate him these days, because the things he said during election and the things he's doing now are two different things. I don't know. Because I heard him saying we need to do away with the dollar and build our own currency. But his actions are not speaking to anything of doing away with the dollar. The latest being putting a red carpet for a murderer, a person who killed the Kenyan people, coming into this country, receiving a red carpet and being saluted by our own army. This is not a Kenyan army, it's not a colonialist army. The Kenyan army is a product of the Mau Mau Rebellion. And those who killed our people in the Mau Mau Rebellion cannot be saluted by the same army of the children of those who were killed during Mau Mau Revolution.
Umeweza kupata taswira Malema okay, nataka mtazamaji wangu uweze kuwa mtu ambaye ni mtu ambaye anatoa ushahidi. Je, katika hichi kitu ambacho umeweza kusikia hapa, Malema aliweza kuzungumza nini kibaya?
Kuna kitu ambacho aliweza kuzungumza kweli kibaya hapa hivyo. Aliweza kuambia ukweli. Na ni ukweli kwamba ama ni wazi kwamba serikali ambayo iko mamlakani haitaki kuambiwa ukweli kwamba mnanyanyasa Wakenya. Kile kitu ambacho mliweza kuambia Wakenya kipindi cha kampeni na kile kitu ambacho mnakifanya sasa hivi ni mambo mawili tofauti. Na nielewe mtazamaji wangu, eti hicho peke yake ndicho kinafanya waweze kumzuia Bwana Julius Malema. Maneno ya kumzuia Bwana Julius Malema kwamba asije akakanyaga hapa nchini siku nyingine yanakuja siku moja peke yake baada ya Rigathi Gachagua kujitokeza na yeye kumshambulia Malema kwamba anajifanya kwamba yeye ni mjuaji kwa kuweza kusomea serikali ya Kenya Kwanza kutokana na yale manyanyaso ambayo wanawapea Wakenya. Anyway, mtazamaji wangu, mbona tuandikie, mbona tuzungumze mengi kipindi ambapo tuko mpaka na evidence hapa hivi. Ningependa uweze kusikia kile ambacho Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza kwa sababu yeye ndiye alianzisha maneno haya. Alafu nikuelezee, nikuwekee kanda ya serikali ambayo sasa hivi wanasema kwamba wanataka kumblock Bwana Julius Malema asije akakanyaga hapa nchini. Unanielewa mtazamaji wangu?
Kwa hivyo mimi ningetaka niseme mambo yenu si mbaya vile. Wengine wakipiga kelele nyinyi msipige. Nimeona hata mtu mwingine ametoka South Africa, hajui Kenya, ameingia tu asubuhi ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea. Sisi tumetembea nchi za ng'ambo na tunaenda tunakaa, hatuwezi kumtusi rais wa nchi ya ng'ambo, hatuwezi ingilia siasa ya huko. Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi saa 8, mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Si mlimsikia yeye? Na pale kwao nilikuwa hapo December, rationing ya stima ni 7 hours, na sisi hatuongei kwa sababu tunaheshimu hawa. Sasa yeye amefika hapa ni mjuaji mambo ya Kenya, huu rais sijui nini sijui nini. Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani, mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muingie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki. Mkitoka hapo muende Masai Mara, muende muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Mrudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie, kwa sababu hata sisi tukija kwenu mambo yenu hatufanyi nini? Yeah, kwa sababu kama hapo unasema ni mbaya, unakuja kufanya nini?
Sasa hii ndio serikali ambayo tuko mamlakani, wanapiga vita wale watu ambao wameweza kuzungumza ukweli. Nimekueleza kwamba maneno haya mwenye alianzisha ni Rigathi Gachagua. Umeweza kusikiliza. Alimjibu siku moja peke yake baada ya Julius Malema kuweza kumlima William Samoei Ruto moja kwa moja. Maneno haya ya Rigathi Gachagua hayajapoa. Sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza imeweza kujitokeza na kusema kwamba eti kwamba Julius Malema aweze kuomba msamaha kwa kumdhalilisha William Samoei Ruto. Julius Malema aweze kuomba msamaha kwa kuweza kumwambia William Samoei Ruto ukweli kwamba kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni alikuwa anawapea Wakenya promises, ahadi ambazo ni kochokocho, promises ambazo mpaka sasa hivi tangia alipoweza kuingia mamlakani mwaka moja hajaweza kutimiza. Eti kwamba wameweza kumpea 5 days aombe msamaha ama waweze kublock visa yake kuingia hapa nchini. Maneno hayo mtazamaji wangu ya kublock Bwana Julius Malema hayajatoka kwa mwingine isipokuwa Bwana Samson Cherargei, the mouthy senator in the Republic of Kenya from Nandi County. Na unaelewa kwamba Bwana Samson Cherargei ni kutoka chama cha UDA. Kumaanisha mbunge yeyote wa chama cha UDA akizungumza ama seneta yeyote ama gavana yeyote, hiyo ni kitu ambacho wameweza kuongea na serikali ambayo iko mamlakani kwamba wako na mipango ya kumzuia Bwana Julius Malema asije akakanyaga hapa nchini. Ningependa uweze kusikiliza jinsi ambavyo huyu jamaa the mouthy boy Samson Cherargei anasema.
Malema should stop coming to Kenya and insult our president. In fact, I want to ask the Ministry of Foreign Affairs to demand an apology from Julius Malema and EFF of South Africa and to deny him visa and passport from coming to Kenya again. To Unreserved apology not only to President William Ruto but to the great people of Kenya. Because when you insult William Ruto as the president of Kenya, you are insulting all of Kenyans. And we are giving Malema the next 5 days to do unreserved apology to the president and the government. Aombe msamaha kwa mara moja kwa rais na Wakenya kwa siku 5 zijazo, na asiwahi pewa passport na visa ya kukuja Kenya tena. Malema.
Mtazamaji wangu, acha nikuulize, Malema ni mtu wa kutishiwa kweli? Malema ni mtu wa kutishiwa? Wanadhani jinsi ambavyo wanatishia Raila Odinga hapa nchini na hawapati. Kama hawapati Raila Odinga, Malema ndio watapata. Malema ndio watapata. Eti kwamba they should stop Malema from coming to Kenya. Hii sasa ndio hawa ndio viongozi ambao tuko nao wanajenga uhusiano mbaya na viongozi wa mataifa mengine. Point me out penye Malema aliweza kuzungumza Ruto vibaya. Point me out penye Malema aliweza kumtusi William Samoei Ruto jinsi ambavyo huyu bwana Samson Cherargei anasema kwamba Malema aliweza kumtusi William Samoei Ruto. Kitu ambacho nimeweza kugundua, serikali ambayo iko mamlakani haitaki kabisa mtu ambaye anawachanua Wakenya, mtu ambaye anawaambia Wakenya ukweli kwamba yule ambaye yuko mamlakani hajafanya hivi na hivi na hivi. Vile vile serikali haitaki mtu ambaye anawaambia ukweli kabisa. Unanielewa? Wakenya wameweza kughadhabishwa na maneno haya eti kwamba waweze kuzuia bwana Julius Malema wa South Africa kuingia hapa nchini na kuweza kutoa maoni yao makali kabisa. Mkenya kama huyu akaweza kusema hivi, Mkenya kama huyu anaitwa Martin Njuguna Waweru. Truth hurts. Malema talked exactly what is happening and what sycophants would like to hear. Na nielewa mtazamaji wangu, huyu anasema kwamba Malema hakuzungumza kibaya. Malema aliweza kuzungumza kile kitu ambacho kinaendelea hapa nchini, kile kitu ambacho Wakenya wanahitaji kusikia. So akaweza kumalizia kusema kwamba ukweli unauma kabisa. Na nielewe mtazamaji wangu, ukweli unauma kabisa. Francis Omondo akaweza kusema kwamba soon we shall become used to your backing. Look for better venues to please your master. If your eyes can't see, just touch and feel. Huyu anamwambia kwamba tafuta njia mzuri ambayo mnaweza mkafurahisha William Samoei Ruto, kwa sababu huyu seneta anazungumza kwa niaba ya William Samoei Ruto, anajijengea jina. Na cha kushangaza alikuwa anazungumza ndani ya kanisa huyu seneta, na cha kushangaza waumini wa kanisa ambao wanaona ile situation ambayo iko hapa nchini, ambao wanaona gharama ya maisha imeweza kupanda, wao ndio wanapiga makofi kipindi ambapo Samson Cherargei anazungumza kwamba wapige marufuku Julius Malema asiingie hapa nchini. Viongozi wa gani ambao tuko nao sasa tunaweza kusema kwamba hao viongozi wanawakilisha wananchi, wanawakilisha taifa la Kenya? The type of leaders we have, they can't stand criticism and are very revengeful. They also think they are messiahs. Huyu anauliza hivi, viongozi ambao tuko nao mamlakani ni watu wa kulipisha kisasi, na wao wanadhani kwamba wao ni wana Mungu ambao wanafanya vitu ambavyo vinawafurahisha Wakenya. Vitu gani ambavyo serikali ya Kenya kwanza imeweza kufanya? Bwana Malema aliweza kuzungumza kitu cha ukweli. Bwana Malema aliweza kuzungumza kitu cha ukweli. Sikiliza huyu anasema nini cha mwisho. Totally clueless. He didn't need a visa to enter to the country. Kenya doesn't issue passports to South Africa citizens, nor can it compel the South Africa government not to issue him with one. Finally, the senator is contradicting his president, who is the process of abolishing visas for all Africans wishing to visit Kenya. Let him focus on his oversight over governance and devolution instead of being sycophant and in charge of all places. Unajua William Samoei Ruto siku za hivi karibuni ameanzisha mchakato ambapo unakuta kwamba anatembea kwa taifa, anasema kwamba wameabolish passports na visas kuingia hapa nchini. Mfano alienda South Africa, ile sijui ilikuwa ni mwezi gani, akasema kwamba South Africa people don't need passport and visas to enter to Kenya.
Lakini sasa hivi umeweza kusikia Bwana Samson Cherargei anasema nini? Eti kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Malema asipewe passport wala visa ya kuingia hapa nchini. Pili, ameweza kumwambia bwana, tafuta mahali kwingine, mahali ambapo unaweza ukazungumza, wala sio kanisani. Kwa sababu nimekueleza kwamba huyu mwenye anazungumza haya alikuwa kanisani. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi na haya maoni ambayo Samson Cherargei ameweza kuleta kwamba waweze kumban Bwana Julius Malema kwa kuambia ukweli asikanyaga hapa nchini? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.